Mwanamke ameshatambua ya kwamba maisha aliyonayo tayari yamekwisha kuharibiwa, mali alizonazo tayari zimekwisha kuchukuliwa. Mi sijui alikuwa na mali kiasi gani, lakini Biblia inasema aliuza mali zake zote kusimfae kitu. Nisikilize, familia ya huyu mwanamke ambaye alikuwa na kanao, mimi na wazo walikuwa wameshamchoka, kwa sababu kwa kawaida miaka 12 anatokwa na damu, alikuwa ananuka. Yawezekana kabisa walikuwa wamekwisha kumkataa, maana Wayahudi walikuwa wanajua kabisa huyu mama ni najisi. Lakini ndani yake akatambua ya kwamba siku moja aliposikia habari za Yesu anapita, sema ya. Aliposikia habari za kwamba kuna mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo anapita, yule mwanamke ndani yake akazamiria akasema, bana, nitakwenda nyuma yake, nitakwenda niliguse vazi. Asikiliza nikwambie, alipoligusa lile vazi, maandiko anasema saa ile kutokwa damu kukakoma, maisha yake saa ile yakabadilika. Sa mtu aliyekuwa anatokwa na damu, aliyekuwa ni najisi, saa ile alipogusa upindo wa vazi la Yesu, maisha yake yalibadilika kutoka kutokwa na damu akawa mtu mzima ambaye ameponywa na Yesu Kristo. Wacha nitangaze jioni ya leo, watu wa mahali hapa Ruhindo, sikiliza, Yesu anapolituma neno jioni ya leo, kuna mtu mmoja ambaye amekusudiwa kwenye maisha yake. Sikiliza, waganga wanaweza wakala pesa ulizonazo, wakala kila kitu usiweze kupona, lakini Yesu akiingia kwenye maisha yako hachukui pesa ya mtu, yeye anakuja amebeba uzima. Yesu akiingia kwenye maisha ya mtu, msiba ulionao unakwenda kukoma jioni ya leo. Nisikie amina kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Sikiliza, Yesu anasema kuna mtu alinigusa. Yesu anauliza ni nani aliyenigusa? Tunamwambia hapana, angalia watu hawa ni wengi. Yesu anasema kuna mtu mmoja alinigusa, maana nasikia nguvu zimenitoka. Nisikilize nikwambie jioni ya leo, Yesu anatafuta mtu mmoja ambaye atagusa maisha yake ili damu yake au msiba wake uweze kukoma jioni ya leo. Hata kama, sikiliza nikwambie, umekwenda kwa waganga wa kienyeji na wasihiri na wanajimu, wamekula pesa zako, bado Yesu anaweza, bado Yesu hajawahi kushindwa. Walikula wao, walikula wao, lakini Yesu hali pesa ya mtu. Yesu anatafuta roho ya mtu jioni ya leo ambaye mateso yake yamedumu kwa muda mrefu. Yesu anapoingia mahali popote pale, misiba inakoma. Mwanamke alipotambua kwamba nitakwenda nitaligusa pindo la vazi la Yesu, alipoligusa lile vazi, nguvu zikamtoka. Yesu akasikia kuna nguvu imepita, imeenda ikaingia kwa mwanamke aliyekuwa anatoka damu miaka 12. Sikiliza nikwambie, yawezekana maisha yako shetani aliyafunga kama mwanamke, bado tumaini lipo jioni ya leo. Bado Yesu anatenda miujiza jioni ya leo, bado Yesu Kristo anafanya jioni ya leo, na atakwenda kufanya kila misiba ya watu wa mahali hapa Ruhindo itakwenda kukauka kama vile damu ilivyokauka kwa yule mwanamke. Kuna vitu vinakwenda kukauka. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Sikia nikwambie, maandiko yanasema, maandiko yanazungumza juu ya habari ya mateso aliyoyapata yule mama wa watu. Sijui kama alikuwa na mume, mimi sijui. Mimi ninachojua mwanamke yawezekana alikuwa na mume wake. Sikiliza, hali ya ndoa ilikoma, lakini Yesu alipoingia hali ya ndoa ikarudi tena. Na jioni leo nikwambie jambo moja, kuna jambo linakwenda kutokea kwenye maisha yako. Yesu akiingia, hata kama wewe ni mwizi, wizi unakoma. Yesu akiingia, hata kama ni jambazi, ujambazi unakoma. Yesu akiingia, hata kama ni mgonjwa, ugonjwa unakoma. Yesu akiingia, hata kama ni mwehu, wewe unakoma. Anaingia mwenye uzima, mwenye uzima akichukua maisha yako, anakupa uzima wake, anabeba maisha yako yaliyobeba misiba na mateso. Sikiliza nikwambie, yawezekana umelia vya kutosha. Yesu akiingia anabeba mateso unayo. Yule mwanamke alikuwa hakuwaza kama siku moja msiba utakoma, lakini alipotambua tu, nitakwenda nitaligusa pindo la vazi la Yesu. Alipoligusa, maandiko anasema damu ilikoma pale pale. Sikiliza nikwambie, wewe mtu wa mahali hapa, Yesu akiingia wachawi hawatakuroga tena. Yesu akiingia mizimu haitakupata tena ya uluguru. Yesu akiingia.
Anainuliwa kwenye utukufu wake. Pigia Yesu makofi ya shangwe.